Tofauti za kuingiza fedha. Je, ni nani ambaye anakusanya mapato na je, mamake Ngwea zinamfikia hizo hela au ni ajili aje? M to the P ambaye yuko karibu kinoma na familia ya kina Albert Mangwair amezungumza kuhusiana na hiyo issue, amesema kwamba mama mzazi wa Ngwair hafaidiki chochote. So amenyosha maelezo zaidi kupitia E-News.
Bi mkubwa wa Ngwair ambaye yupo Morogoro mpaka sasa hivi, kuna kitu chochote ambacho analalamika kuhusiana na kazi za Ngwair ama maendelevu yoyote kutoka kwa Ngwair ambayo labda hayafanyiki?
Yeah, of course unajua Ngwair ameacha kazi nyingi. Ngwair ameacha album mbili zipo kwenye ma social media au vipi? Kwamba unaweza kukuta ama chochote ambacho kwanza kilichoweza kumfikia toka Ngwair amefariki. Umeona? Kutoka Ngwair amefariki 2013, kwa sababu watu wameshaweza kuweka mangoma kibao kwenye ma YouTube huko, kwenye ma YouTube yao yote. Lakini hata mmoja ambaye alisubutu hata siku moja kusema bi mkubwa hela ya unga hiyo. Unajua ile hela ya unga hiyo, hamna hata mmoja aliyeweza kusubutu. Ila Majani juzi kati ameweza kufuatilia hivyo vitu kidogo, nadhani kuna kitu kilipatikana kidogo na pia ameweza kukiwakilisha. Big up Majani mwanangu, anapenda kumfuatilia bi mkubwa kama ninavyomfuatilia mimi. Unajua kwamba ni mama yetu alobaki na yule. Kama mimi mwenyewe sina mama, mamangu ndio yule. Na maana unaweza nikuta naweza kwenda tu Morogoro from nowhere, unajua nikaenda kwa bi mkubwa nikachili wiki, tuka enjoy, tukala bata letu na bi mkubwa na familia pale, mwisho wa siku nikarudi Dar. Unajua kwamba ni mtoto wa familia kabisa. Kwa hiyo nikiona bi mkubwa ananung'unika kuhusu kitu fulani, mimi mwenyewe roho pia inaniuma. Unajua bi mkubwa mwenyewe amemisi vitu kibao kutoka kwa mwanae. Unajua amemisi zile tour, tunaenda zetu Mwanza, tunaenda zetu Kahama, tunaenda zetu wapi, tunapita tunamwambia bi mkubwa sogea barabarani Morogoro hapo. Tukimfika tunamkabidhi kibunda, sisi tunafanya nini? Tunapotea. Kwa hiyo amemisi vitu vingi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Majani kidogo amefuatilia kuhusu hizo YouTube zote amefuatilia. Nadhani swala litakuwa liko sawa kwa sasa hivi. Nadhani ndio maana hata albamu ya Ngwair pia wanaweza watu kuipata sahihi.
Kwa nini kiasi chochote cha pesa kije kumfikia mama yake Mangwair wakati kazi za Ngwair tunazisikia kila siku zinachezwa, zinasikika katika platform za mitandao ya kijamii? Nini ambacho kinatokea hapa?
Yeah, of course ndio hiyo tu, unajua Bongo yenyewe si ndio kama Bongo unavyoiona bwana. Vitu vingi kama utakuwa hamna mfuatiliaji labda kujua hichi kinaenda vipi kinaenda vipi, mwisho wa siku huwa vinapotea. Ndio maana hata mimi kipindi kile nimerudi cha 2013 14 watu wakawa wanataka sana albamu ya Ngwair itoke, umeona? Wakaja kina Suma alikuwa karibu sana na Ngwair pamoja na Bi Mkubwa, wakatoaga Alma. Unajua ile ngoma Ngwair mwisho kabisa ilitoa ni Alma. Umeona? Mimi nikamwambia mnaitoa ngoma. Nini faida hii ngoma? Mimi baadaye najua kuwagombeza, umeona? Nikamwambia mnaitoa ngoma, nini faida hii ngoma? Lakini ile ngoma mwisho wa siku ilienda tu ikachezwa au vipi, kwa sababu Ngwair ameshafariki, nini ichezwe ngoma mpya, watu watakusikiza flavor mpya za Ngwair, lakini mwisho wa siku hakuna kilichopatikana kwa Bi Mkubwa. Umeona? Ndio maana nilistop kabisa habari za albamu ya Ngwair kutoka wala nyimbo ya Ngwair kutoka. Umeona?
Maisha ya bi mkubwa yakoje? Jinsi ukienda kule Morogoro na unavyokutana naye, hali yake ikoje? Labda watu wangetaka kufahamu hilo hapo.
Bi Mkubwa iko poa, Bi Mkubwa iko poa tu, nadhani anaendelea na maisha yake kama kawaida, unajua kwamba anaendelea na maisha yake ya kawaida, kwamba yupo tu, kwa sababu Bi Mkubwa mwenyewe ni mcha Mungu, unajua kwamba muda mwingi sana ni mtu wa dini, unajua sana. Kwa hiyo yupo anaendelea na maisha yake kama hivi. Mtu kipita kwenda kumtembelea atakukaribisha, yupo tu barabarani Kionda. Ukienda Morogoro unaweza kusema bwana, nenda kwa Bi Mkubwa nikatembee na kumsalimia mamake, mama rafiki yangu, unajua. Kwa hiyo Ngwair alikuwa na marafiki wote, kama yeye ni rafiki yake pia. Kwa hiyo Bi Mkubwa yupo na anaendelea na maisha yake, yuko vizuri tu. Mimi namuombea dua aendelee kuishi salama.
Hivi Ngwair hakuwahi kuacha mtoto?
Of course Ngwair hakuwahi kuacha mtoto. Katika tembea yetu Ngwair hakuwahi kuacha mtoto. Yeah.
Mchango mwingine kutoka E-News man na Mus M to the P ni kwamba stories zilizokuwa zimeenea Bongo ni jamaa anasakwa South Africa, na ndio maana ameamua kulikita Bongo, yani asafiri tena kwenda bondeni. Why? So M to the P amenyosha maelezo pia kupitia E-News kuhusiana na hiyo issue.
Yeah, of course Bongo nyumbani, unajua kila kitu, hata tukienda South Africa tunatafuta, unajua. Tukishatafuta tunarudi nyumbani. Kujipanga unarudi tena South Africa kutafuta, unajua. Kwa hiyo kukaa nyumbani pia sio tatizo sana, unajua. Kwanza makorona, vitu vingi vinafungwa fungwa, mambo yenyewe kule unakuta machafuko kidogo nini, hakujatulia fulani. Ila ukiwa nyumbani una relax, unajua hata kama una kitu unatembea ile, unaenda kukutana na Malcolm mbele, anakupiga bia mbili tatu, chips mayai, maisha yanafanya nini? Yanaenda lugha moja ujue la, kama hapa tunaongea lugha moja, la tofauti na kule, mfetu utini nini. Yeah, vitu kama hivyo.
Kuna tetesi kwamba umepigwa wanted South Africa baada ya issue ya Ngwair kutokea na huwezi kukanyaga tena pale. What's going on?
Haiwezekani, sijui kati nimeenda kushuti na kuwaza.
Nimeenda kushuti magoma mawili South Africa, nizuie nani mimi bwana? Mimi siwezi kuzuiwa na mtu yote. Mimi passport yangu iko available kabisa, muda wote naingia na muda wote natoka. Hamna kitu kama hicho. Yeah.
Na sio kwamba kulikuwa kuna tatizo lolote baada ya ile issue.
Hakuna tatizo lolote, maisha mengine inabidi yaendelee tu, unajua. Haya maisha ya utafutaji, kinachotokea tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama tena hapa, tunafanya ma interview kama haya, dua tu.
Kulikuwa kuna ugumu wa kurudi South Africa baada ya ile issue, ama nini kilikuwa kinaendelea kati ya wewe na serikali ya South Africa?
Hakuna chochote, mimi na serikali yote sijawahi kukutana na serikali ya South Africa wala sijawahi kuongelea hicho kitu. Na hata nimerudi South Africa zaidi ya mara mbili mara tatu, lakini hamna kitu kama hicho. Unajua matatizo South, unajua vitu kama vile ni vitu vya kawaida kwa kidogo, unajua kwamba vitu kama vile bunduki bunduki hizi ni kesi ndogo ndogo zinakuwa kawaida kwa maisha ya kule ambayo watu wanaishi, unajua. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo vimetokea. Tunachoshukuru kwamba Mwenyezi Mungu leo tena tuko hai na mwenzetu aliyoko mbele, Mungu tunamwombea, Mungu ampumzishe kwa amani. Maisha mengine yabidi yaendelee tu. Of course maisha ni yale yale tu, ama maisha mengine, maisha ni kujituma na kujipanga wewe mwenyewe. Hakuna maisha magumu, kwa sababu maisha magumu utakuwa unayataka wewe mwenyewe, unajua.
Kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi maisha yangu yako poa na natafuta, naishi na familia kama hivyo, unaona. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote.
Hatutubu.
Hatuwezi kutubu hata siku moja mjini hapa long time ago tunatubu vipi bwana, mipango yote tunaijua bwana. Nani somjua mjini hapa? Wote wamenikuta hapa, alafu tunaishi nao sambamba. Tujiongeze tu kama ilo goma linavyokuambia na TID.
Umeweka nguvu kwenye mpira kuliko mziki, sehemu gani uchaguliwe kwenda?
Mpira for fun, mziki kazi. Unajua mpira ushatupita muda. Yaani tunacheza mpira tu for fun, veterani labda unaweza kukuta, kwa sababu sina matumaini ya kwenda Simba wala Yanga. Haruna Niyonzima kila siku ananiambia mwanangu we, nikupeleke Rwanda basi ukapige, kwa sababu unajua sana mpira. Alafu mbona hutaki kucheza hata ligi? Alafu umri wenyewe kama bado unakuruhusu hivi. Naambia mwanangu tulia, ngoja tupambane la pili la muziki ndio lenye hela.
Maisha yako unaendesha kwa mziki au kuna kitu kingine ambacho unakifanya?
Of course muziki na biashara zangu ndogo ndogo ambazo nafanya, unajua. Kwa hiyo na business yangu madogo madogo ambayo yanaweza kunifanyisha mimi kuendeleza maisha yangu. Kwa hiyo anytime kwamba ni kujituma tu.